Oya babu, hakika sikaenda Dubai babu. Ah, babu mwacha masiara. Wewe unafikiri Dubai kama Manzese nini unaenda na kurudi? Hakika katoka Dubai babu, mimi nimeona yuko kwenye michanga pale desert hapa, kamweka bundi hapa babu, malingisho kama yote. Babu, sasa hivi watu wana edit na yule jamaa na michezo ya kuedit edit. Mimi nakwambia ile editing. Shauri yako.
Hakika Ruben brother, airport nimeiona kabisa hii hapa ndege imeleti. Kuna edit ya hivyo bro.
Hakika wa kijijini huko hata ndege haijui unasema kaenda Dubai. Alafu mwanangu wewe rafiki yangu kwangu na mjanja kumbe boya boya.
Nyinyi ndo mahater wenyewe, baridi yapotezea na hiyo mambo.
Acheni umbea, huo ndo uchawi wenyewe. Mnamwona mwenzenu kasafiri, nyie mnakunja.
Alafu we mtoto habari za kujitia mdomo mdomo wako nitakuja nikupige makonzi. Na hata kama tunasengenya wewe mtu wewe inakuuma nini? Babako, anko wako, kakako, eh? Ingekuwa inakuhusu sawa, lakini humjui. Unaanza kuingilia ingilia mambo ya watu.
Acheni lo mbaya, hiyo tabia ya kike, nitakuja kuwatunga majina mimi.
Asumani, Asumani unatuzoea vibaya. Naona unajifanya unatuweza sasa hivi unatupanda kichwani. Kwa hiyo sisi watoto wa kike, eh? Unataka utugie majina.
Ndio sasa sisi tunamsema. Wewe si unataka tu unatuita sisi watoto wa kike, tunamsema. Wewe mtu wa Iringa na ndege wapi na wapi? Wewe unaijua ndege ya kwenda Dubai? International Airport. Wanapanda ndege kubwa zile Fly Emirates, wanatoka hapa hadi Ethiopia.
Huyo
Unadhani kitu rahisi?
Voi pacha, huyu hakika mwenyewe mpaka yani kasafiri sana. Katoka hapa kaenda Mwanza, katoka Mwanza kaenda Tabora, Dubai. Kwa Dubai mchezo nini wewe?
Wewe unafikiri Mwanza pale unaenda kuona mawe?
Ha?
We chizi nini?
Yaani katoka sana kaenda huko kununua senene, katoka hapa kaenda huko si kununua nini?
Au kaenda Kigoma kununua migebuka?
Dubai. Migebuka. Wewe, ile ka edit.
Acheni choyo, huo uswahili ndio maana mfanikiwi.
Hii kwani sisi tulikwambia si Waarabu? Tulikwambia si Waarabu, kwani mimi ndio ya kazi gani? Ha, muoneni huyu. Wewe vipi?
Kwanza Dubai penyewe baba.
Hey, Dubai yenyewe migorofa imechomekwa chomekwa. Wewe Dubai yenyewe hapo ukienda hata kesho sisi tukiamua kwenda tunaenda.
Alafu unajua nauli bei gani? Eti 250.
Sijui 7500. Wewe vipi wewe?
Babaya. Bora ungekuwa unaniambia mimi kaenda wapi unajua?
Babaya Dubai.
At least kaenda China huko.
Washington huko.
Paris.
We vipi?
Kaenda Dubai. Dubai si hata mwenyewe unaweza kwenda au hata mimi mwenyewe naweza kwenda.
Mimi nikisema naamua kesho kutwa tunamchukua Omar Hussein namchukua nani tunaenda Dubai. Dubai kwani umekuwa mchongo kwani sasa hivi?
Subutu, jeulio mlitolea wapi? Mkienda Dubai niite mbwa, niko pale.
Nakwambiaje, sisi tutaenda na tutakuita mbwa. Hizo ndo chuki, hizo ndo chuki.
Wewe ngoja tu.
Wewe unatuambia sisi na chuki, wewe hizo nini? Yaani sisi kukwambia tunaenda Dubai ndo unasema hatuwezi. Baada ya sisi kumsema hakika unasema anaweza sijui nini. Hizo sio chuki. Nyinyi ndo hater.
Kwanza huyu hatujui vizuri. Sisi baba yetu anafanya kazi bandarini, huyo baba yetu mzazi. Baba yetu mdogo anafanya kazi airport transit. Yaani pap tunagongewa bila hata kuulizwa. Kwanza tufute. Alafu sio katushobokea, yani ukatuona tumeposti tuko Ulaya.
Kitu kingine. Wewe umeacha kufanya kazi yako sasa hivi ilibidi uwe shule au uende tuition ufanye nini? Unakuja unatusikiliza umbea wetu. Kama naye sio mtoto wa kike nani?
Ndio mimi kwanza namwambiaje? Sisi ukituona tumesafiri, ukaanza uncle tumie zawadi, tumie nini, ndio hao nawatumia viatu vyote mguu wa kushoto.
Yaani ngoja umuelezee vizuri ili asipate asijue kwamba umemfanyia masiara. Sisi tukisafiri, si unasemaga Anko Mapacha nitumieni zawadi, sijui nini, mbanie pua ili ajue wote tuna nini. Anko Mapacha, mwangalie mbanie pua hivi. Anko Mapacha sijui ngoja niende zawadi.
Lete zawadi.
Tunachokifanya mguu Jordan kali tunatuma yote miguu imeenda kulia hivi.
Ukivaa yote nakaa hivi kama migurubaja.
Ili tukukomoe, maana wewe mtoto kama wewe jeuri, sisi ndo tunawataka sana. Mambo ya wakubwa hayaingiliwi. Wewe umekaa tu hizo chuki, umejikuta wewe malaika.
Ngoja tu niende Washington, China, sijui wapi utanitaka.
Ai chefu, watu wenyewe hata pasipoti hamna.
Alikwambia sisi tuna pasipoti nani? Muone huyu. Si tukose pasipoti. Tunayo wewe, tukitaka kwenda Mwanza tunatumia ile, tukitaka kunini siko kidogo kidogo hivi afu kina tin number.
Kina namba hivi, namba za NIDA, ukitaka kwenda kupiga kura unakitumia.
Afu kuna kipicha kidogo kidogo. Kigumu gumu.
Ukitaka kuomba mkopo unakitumia kidogo dogo.
Unakitumia, si serikali ya mitaa hivi hivi unakionesha kile.
Wewe kile sio kitu, sio pasipoti kumbe nimekumbuka.
Wewe.
Kile kitambulisho cha taifa.
Kitambulisho cha taifa. Kile pasipoti bwana.
Wewe unatia aibu kile kitambulisho cha taifa, usiongee kwa sauti, weka toa loudspeaker hiyo.
Kama sio pasipoti kubwa basi ile itakuwa pasipoti ndogo kusafiria mikoani.
Ile pasipoti ndogo.
Mnatia aibu, hicho kitambulisho cha taifa, nyie hakuja nini?
Ah, kumbe ile kwa kitambulisho cha taifa sijui cha nini. Mimi nilikuwa sijui, lakini sisi tunatumia hivyo hivyo hata kuvukia mipaka, eh?
Lakini ngoja mimi nikwambie kitu kimoja Dogo Osumani. Hakika hawezi kwenda Dubai. Na kipara chake kwanza umemuona. Mimi ukiniambia kaenda Dubai nakataa.
Mimi leo inaniuma kwanza, mtu mwenye kichwa kama kile anaendaje Dubai? Si tupo tu hapa hapa.
Mimi hata sikubali.
Hata ungekuwa yeye angekuwa rafiki yako ungekubali.
Ungekubali aende Dubai wewe huku unamwangalia tu, hata hajatuletea hata zawadi alivyorudi au anavyosema anaenda hajatuambia kama anaenda.
Yale wewe kaposti picha eti yupo kwenye michanga ile, alijitia ndo Dubai. Michanga si hata pale ipo.
Mimi kwanza Ile michanga yenyewe kwanza inakuwa ina vumbi, itakuwa karudi hata na kifua ile.
Kawe. Afu hata kama kaenda Dubai, Dubai penyewe pabaya.
Pabaya kwanza ile Dubai ile pale limeeditiwa ile wanaonesha kwenye mitandao. Yenyewe jangwa tu lile pale.
Afu Dubai yenyewe kwanza unadhani basi Dubai kama Tanzania tu.
Basi tu ndo vile tu watu wanawasujudia Waarabu basi. Mimi hata siwapendi.
Eti hakika Fauzi kweli kaenda Dubai kweli, wewe unaamini?
Ndio sawa kaenda, ndio lakini vile vile sisi kwetu hajaenda.
Wewe kwako kaenda, si kwetu hajaenda.
Si kwetu hajaenda.
Ah, waone mmeumbuka. Habibi, welcome Dubai.
Eti habibi, welcome Dubai. We Dubai wanakujua eh? Dubai wanakujua.
Afu mimi wa Tanzania mnanikera huko ma TikTok mawapi? Habibi, welcome Dubai. Kwa nini mnashindwa kusema hababu, welcome Posta
au hababu, welcome sijui huko Bonyokwa huko? Kwani ukisema hivyo utakufa?
Mnanikera nyinyi.
Utakufa? Wewe wametekwa na zama za Waarabu, Waarabu wanawadanganya wanawapa tende tende viarua vile, basi kila mtu TikTok, habibi welcome Dubai. Dubai, kwani Dubai wanaenda mabibi peke yao?
Alafu sasa mimi mnavonikera. Mama Samia hajaiona, akiiona hiyo.
Anawa mind.
Akiiona hiyo mimi ninavyomjua mama yangu yule, Mama Samia Mzanzibari.
Nakwambia tena. We, Wazanzibari tunagubu sisi.
Hawezi kukubali. Hawezi kukubali.
Wazanzibari tunagubu, yani tunaiongoza nchi afu naona tu mnatutawala tawala.
Trust me to the progress, hawezi.
Yaani tukisema tukamwambie, tuseme wewe. Lote mnahamishwa huko.
Habibi, welcome to Dubai.
Mimi nitaenda kumwambia Mama Samia, nitamwambia mama wanafanya makusudi.
Dubai na nyoko. Muone kwanza kichwa chako wewe. Tena mtuchanganye habari za kutuambia habibi huko. Sisi hapa tunajua welcome Posta, welcome Dar es Salaam, welcome Bongolendi.
Hawa ndo hawa wakiwa wakubwa wakienda kule Arabuni wale wanapewa ule mtende wa ulinde ule, wanaambiwa mwagie maji mpaka uwe mkubwa, mpaka unachanua hivi.
Aya, wewe ungeenda Arabuni ungechagua kazi gani?
Tangia lini ukaona Mwarabu afanya kazi? Si tuna hela.
We tangia lini wewe ukawa Mwarabu? Tangia lini ukawa Mwarabu? Wewe hata kwenye fungu la Waarabu wa Singida haupo. Waarabu wa Singida hawa unawajua, we haupo.
Usiwe chawa. Mimi nishajigundua Watanzania wengi mnawashobokea Waarabu. Mimi naona hata TikTok video zetu tukiposti amdue tu, akiposti pale Mwarabu mnaingia mnajirekodi. Akiposti nani bwana muita huyu Mutra, mnaingia mnajirekodi. Kwani mimi na Mutra tuna tofauti gani?
Mnaamanika.
Mutra si mweupe tu, mimi mweusi, tena mimi mwenyewe colored.
Kwanza ncheke mimi, nyie kubalini, nyie Waswahili.
We nikome. Sisi Waswahili, sisi Waarabu piwa. Mama Mwarabu, baba Mwarabu, tumenyimwa rangi tu. Uone singa hizi. Tutakuongelea Kiarabu, epata hebu muongelee Kiarabu.
Lakad aliza arata atasal au tujiba bid'a lijua bin naim wa tashufa.
Basi basi brother, usimutamuua. Iko Kiarabu cha ndani ndani. Mwambie kwanza kwamba sisi Waarabu tumezaliwa Arabuni, Dubai ndo nyumbani. Hebu mwambie.
La ana taqalla fi تشوف انت عبد ابي خليك شد حتى جد عند عند عند.
Brother, hapo mimi umenipiga na kitu kizito.
Wewe umetaka cha ndani au umetaka kipi? Eh?
Basi hicho hicho.
Wewe una bahati, leo umenikuta leo tu sijapiga mswaki. Ila ningekuongelea hapa wewe mwenyewe ungekimbia wewe.
Sasa bora huyu hapo kuongelea. Nikiongea mimi hapa unaona kabisa malaika wanashuka. Kwa sababu mimi Kiarabu ninachokiongea kile kabisa chenyewe kile. Au niongee pale?
Achana nayo, wasitaki kutusumbua. Kwanza mimi njaa inaniuma. Wewe uone hata vinyweleo hivi. Uvioni hivi. Waarabu tunakuwa tunavyo vingi vingi kama wolfu.
Alafu kitu kingine ni kuibia siri. Sisi Waarabu tumechanganyikana na Waafrika. Sisi hapa Waarabu ndo wenyewe pure. Waarabu damu imelala.
Uko wetu sisi ukienda Dubai tuna kijiji kabisa pale. Yaani pembe.
Tukikoa, unajua Waarabu tunakoaje? Sisi Waarabu wao ndo wenyewe. Hizo tunakupa siri za Waarabu.
Kiarabu cha mchongo hicho, polepole msije mkajamba bure.